Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Showbiz Daily, habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa mwanadada Carol almaarufu kama Carina alikuwa akitibiwa huko nchini India, amefariki dunia. Nadhani wengi mnamfahamu mwanadada huyu ambaye alikuwa akiumwa kwa muda mrefu sana na mara nyingi amekuwa akizungumza na waandishi wa habari, lakini pia akiomba msaada kwa watu mbalimbali, na tatizo kubwa ambalo lilikuwa likimsumbua mwanadada huyu ilikuwa ni tumbo, na mara kadhaa ambapo alikuwa akifanyiwa mahojiano amekuwa akisema tumbo limekuwa likimuuma sana, lakini pia ilishawahi kufika time akajaribu kuomba msamaha kwa yule yeyote ambaye aliwahi kumkosea, aidha kumroga, kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Unajua, unapokuwa na marafiki alafu unapokuwa unaumwa ugonjwa fulani, ugonjwa ambao ukienda hospitali unaona haupati matibabu ama utibiwi ama kila unapoenda hospitali haupati majibu yaliyo kamili, basi lazima kuna kahali ikujia kufikiria labda kama umerogwa na vitu kama hivyo hivyo. Ilishia kufika wakati mwanadada huyu Carina aliomba msamaha kwa yeyote yule ambaye amemkosea kwa namna yoyote, mpaka kupelekea yeye labda akamroga ama akamfanyia kitu kibaya. Na imekaa kwa muda mrefu sana mrembo huyu ambaye alishakuwa video vixen, ameshafanya kazi na wasanii kama wakina Bob Junior na wengineo wengi. Alijaribu kuzungumza na watu mbalimbali, serikali pia ilitia nguvu yake ya kumsaidia kwa ajili ya kuweza kupata matibabu, na of course Mungu kuna wakati alimsaidia, na of course Mungu amekuwa akisimama upande wake kwa muda wote ula. Kikweli kuna wakati mwanadada huyu alipata nafuu, kama ana afadhali fulani hivi, lakini baada ya muda fulani fulani hali ikaanza kujirudi tena, tumbo likaanza kumsokota. Yaani unajua tumbo linakuuma kiasi cha kwamba yale maumivu yani ase. Mungu amlaze mahala pema peponi dada huyu. Na nimeona baadhi ya comments za watu wakionyesha kuumizwa na tukio hili, wengine wana comment na kusema kuwa sisemi kwa ubaya, wengine wanasema bora tu akapumzike kwa sababu maumivu ambayo alikuwa anayapitia yalikuwa ni maumivu makali sana kwa binadamu kuweza kuyapitia. Unajua, we imagine kama ni mwanamke unapoumwa tumbo la period lile kiasi gani linavyokuuma, alafu pata picha sasa tumbo ndo linamuuma kila siku, alafu tumbo linajaa na usaa. Kiukweli Carolina ama Carina alikuwa akipitia kwenye wakati mgumu sana, wakati ambao sidhani kama kuna mtu akisimuliwa au akiambiwa yale maumivu ambayo Caroline alikuwa anayasikia anaweza yakamuingia, kwa sababu ni maumivu makali sana, maumivu ambayo yalikuwa hayaelezeki. Na Mungu si Athmani kama ambavyo anasema. Carolina alipelekwa India kwa ajili ya kupata matibabu, na taarifa za awali zinasema kuwa Carolina alitarajiwa kurudi leo Tanzania baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa katika tatizo lake la tumbo lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu. Lakini kwa bahati mbaya Caroline amefariki akiwa anataka kurudi nyumbani kwao Tanzania. Kwa hiyo kwa bahati mbaya Caroline amefariki akiwa anarudi nyumbani Tanzania. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa wewe ambao unatazama sasa hivi, nadhani kwenye kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya binadamu huwaga kuna funzo, na wanasema hata kifo, ukiona ndugu yako karibu amefariki ama mtu wako karibu amefariki, basi ujue hilo ni funzo kubwa sana, lakini pia unatakiwa kujiandaa na wewe, kwa sababu hakuna ambaye ataishi milele, au sio? Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea kwa ndugu yetu mwigizaji, lakini pia video vixen ambaye tulikuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu, kuna cha kujifunza, au sio? Na tusijisahau sisi ni binadamu. Leo kwetu, amini leo kwa mwenzako, alafu kesho kwako. Leo ametangulia yeye, kesho inaweza kawa wewe pia, au sio? So tunachotaka kufanya ni kusali sana na kuomba tu Mungu atujalie mwisho ulio mwema. Hii ni Showbiz. Kitu ambacho nataka kukumbusha ni kusubscribe tu hapo chini ili kwanza kupata habari zetu nyingi zaidi, lakini pia tunakuahidi kukuletea habari zote ya kifo cha mrembo huyu, lakini pia kama atarejea Tanzania basi tutakusogezea habari zote akiwa na ametua Tanzania, lakini pia mpaka nyumbani kwao. Endelea kubaki nasi. Mimi naitwa Raymond Kapapatu Chipatu.